Mambo yote yanayoendelea kwenye jamii yanayohusiana na ukatili wa wanawake na watoto. Lazima sisi kama viongozi tukemee mambo haya yote kuanzia kwenye familia, lakini makuzi na makuzi haya yanaanzia kwenye ngazi ya familia. Tunaanza kuwafundisha watoto wetu wakiwa wadogo ni namna gani kwamba huyu anastahili hiki na huyu hastahili hiki. Lazima tupige vita ukatili wa wanawake na watoto kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, kila kitu kinasimama kwenye nafasi yake. Hakuna aliyeomba kuzaliwa mwanamume, hakuna aliyeomba kuzaliwa mwanamke. Na watoto, hakuna mtu mzima ambaye hajawahi kupitia utoto, wote tumepitia kule kule. Haki za binadamu ni haki za wanawake pia, haki za binadamu ni haki za watoto pia. Lazima hilo tulizingatie. Hata vitabu vya vitakatifu vinasema kabisa kwamba aliumba mwanamume na mwanamke. Hakusema kwamba nilimuumba mwanamume kwa sababu alikuwa na sifa za ziada. Tuwasomeshe, tujisimamie, tufanye kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba tunajiletea maendeleo. Hii iwe ajenda ya kudumu. Mkoa wa Mara bila ukatili wa wanawake na watoto inawezekana. Tubadili mtazamo. Kwa sasa wilaya ya Bunda inasimamia sheria ya kuwachukulia hatua kali watu ambao wanabainika kutenda ukatili huo kila wanapofikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini kwa hayo yote nichukue tu hata nafasi kuwaomba watu wa shirika la Kivulini, mfungue ofisi zenu hapa Bunda. Fungueni ofisi zenu hapa. Tumezindua kampeni hiyo, na tutaifanyia wapi? Tutakimbilia wapi? Ili hata tunapotekeleza majukumu yetu wananchi waweze kupatiwa huduma kwa karibu zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.